Some, changamka.
4:10 Yeremia.
Kwa sababu wanasema Waislamu tumeruhusiwa kuongea uongo, kudanganya na nini, lakini labda unaona mambo yenyewe Mungu mwenyewe ndio inatoka kutoka kwake, utakubaliana nayo vipi? Twende 10:24:10.
Nami nikasema, ee Bwana Mungu, hakika wewe Mungu umewadanganya sana
Akasema, ee Mungu umefanya nini? Sasa Mungu tena anadanganya kweli?
watu hawa.
Ukileta hii tunakwambia hii si ya Mwenyezi Mungu. Hii hapana. Hii imebadilishwa. Waandishi wamekuongezea. Kwa sababu gani? Tuko na Qur'ani ambayo ndio ina hukumu, inakwambia Musa alikuwa na kitabu kimoja. Hii zingine mmejiletea wenyewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waandishi wamekuongezea. Kwa sababu gani? Tuko na Qur'ani ambayo ndio ina hukumu, inakwambia Musa alikuwa na kitabu kimoja. Hii zingine mmejiletea wenyewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Takbir! Hii sauti haijafika hata mahali. Hebu tutayarishe koo vizuri. Kwanza imefika hiyo ujumbe, umefika ama hujafika? Umefika hujafika? Haya Waislamu, nataka tupige takbir moja. Hii nataka ifike. Hii nataka hii takbir sauti insha Allah ipokelewe na malaika wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamtangaza Mwenyezi Mungu, na pili ujumbe ufike mbali. Kwa hiyo tutayarishe koo inshallah kwa ajili ya Allah. Wazee wamekauka koo hapa kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo leteni maji kidogo. Waislamu, takbir! Kijana huyu nafikiri tumemsikiliza vizuri na amefunika magugu. Sasa tunawapea Wakristo dakika 10 waje. Kwa hizi dakika 10 labda watakuwa wamebadilisha msimamo, sijui, waje watueleze. Unajua Mwenyezi Mungu anaweza akafanya nini? Akabadilisha nyoyo za watu, si ni kweli? Huenda labda wakabadilisha nyoyo. Naona anakuja mchungaji hapa Onyango kwa dakika 10 aweze kuizungumzia imada kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Karibu sana mchungaji kwa dakika zako 10. Songa hivi kidogo sababu ya hii speaker ispeak.
Haya, sawa.
1 2.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi nimekaa pale nimetulia, na kuna baadhi ya sarakasi nimesikia, naomba msikize kwa makini. Mwenyekiti, kelele nyuma itulie hapo tafadhali. Akijana alianza na salamu ya kubusu, kwa sababu Muhammad anabusu sana lule majani hadithi iko pale, sitasoma pembeni. Hebu nipatie Yohana 20:19. Hii salamu ya amani Waislamu mlikopi, si yenu, imekuwa na Wayahudi tangu miaka. Shalom. Nyinyi mmekuja kukopi juzi. Unaona ndugu zangu, alafu ni Wakristo ndiye yetu, soma changamka.
Yohana 20 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wale wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
19, dakika 10. Safi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Nini? Sasa kati ya Yesu na Muhammad nani alikopi mwenzake? Amani iwe kwe, yeye amekufa chamende.
Kwenu.
Amerudi na anza mahali alimalizia. Yeremia 8:8 ametoa. Akasema, mwasemaje sisi tuna akili? Na pale kuna koma. Nilisikia huyu, na kwanza tulikuwa tunamtaka huyu Simba wa dawa ndiye angekuja hapa. Juzi amefundisha akasema, ukiona dot ina maana the statement is complete. Sawa eh?
Ndio
Ukiona kitu kinakaa kama mkia koma ina maana una pause kidogo.
kidogo
Ukiona masikio maana yake ni question mark, sawa eh?
kabisa.
Ukiona hii mstari ni alama ya mshangao.
Mshangao.
Mbona msomaji wako hajaweka soma?
Inasema 8:8, wasemaje?
Changamka.
Sisi tuna akili
Sasa hajasema huna akili, ni swali linaulizwa. Mwasemaje sisi tuna akili eh?
na torati ya Bwana i pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Safi. Inafaa kama unajua Kiswahili ujiulize, kufanya uongo manake ni kuwa. Jamani, tufunze Kiswahili hapa. Mimi nakufanya wewe kuwa mwizi na maana wewe ni mwizi. Kama ni hivyo basi msomaji tuulize Qur'ani.
Hapana.
15:91 soma.
1591.
Alafu akasema dibaja Biblia, dibaja Qur'ani inakuja ndio mbaya zaidi. Sikiza kwa makini Safi.
Inasema hivi, ambao wameifanya Qur'ani,
Subiri, yeye amesema ukisikia kufanya maana yake imeharibiwa, sawa eh?
ndio wameifanya Qur'ani mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ah, twende kwenye Qur'ani ambao kuwa nini? Maliza. Kisha kumbe ilifanya ikakuwa ni uongo.
Uongo.
Mbona hujaambia watu hiki kitabu ni cha uongo? Yeye ameweka pembeni. Imekufa kifo cha halas.
Chamende
Akaja kwenye dibaji ya Biblia, kazi haikuwa rahisi. Dibaji ya Qur'an umesahau. Chukua Qur'an msomaji.
ninayo
Maelezo ya chapa 5, sikiza kwa makini, ndio hii hapa.
inasema, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukuendelea kukihudumia kitabu chake kitukufu.
Safi.
Na sasa kwa furaha kubwa na shukurani za dhati kwa Allah tunawaletea wasomaji wetu watukufu chapa ya 5 ya Qur'ani tukufu
Huyu ni marehemu Kadhi Mkuu kabla hajakufa. Twende.
zikiwa nakala 20,000.
Safi.
Kabla ya kuipelekea hii chapa ya 5 mtamboni, tuliupitia upya msahafu wote
Subiri, wa Farsi na wenzake walipitia upya Qur'ani nzima. Twende.
na tukasahihisha makosa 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 tuliyoyagundua, makosa wakasahihisha.
Walisahisha nini? Mtafsiri alisahisha nini? Maliza. Kumbe Qur'ani ilikuwa na nini? Wakafanya aje? Ambia watu kweli hapa isi walo kijana, wacha kudanganya. Ukurasa 16 unafuata, changamka.
Inasema hivi, kwa vile mwanadamu ni mwenye kukamilika,
Safi. Kwa vile mwanadamu si mwenye kukamilika.
basi nimeipitia tena tafsiri yangu na kuisahihisha
Farsi alipitia tafsiri yote Qur'ani na kusahihisha yenye nini?
yenye makosa makosa, ili chapa hii ya 3 izidi kuwa sahihi
Nataka nionyeshe makosa na ukora ambao Farsi alifanya. Mwalimu Dasha amesema bila Biblia hamwezi kujua jina la Hawa. Sawa msomaji?
kabisa.
Wakaja kusema tafsiri ya Farsi anaongeza jina Hawa kwenye mabano kwenye Qur'an lugha ya Kiarabu hakuu.
Ya Farsi hakuna.
Sasa naomba unisomee baruani hii aliyosoma 49:13. Huu ndio ukora ulifanyika. Kwa Qur'ani kuna tafsiri, ndani ya tafsiri kuna mabano, maana yake maneno ambayo Muhammad hajui wala hana habari. Twende.
Inasema, yenye watu, hakika sisi tumekuumbeni kutoka kwa mwanamume na mwanamke.
Imesema Hawa, ile nyingine kataja nini?
Hakuna hawa
Alafu anapiga takbiri wakati ni uongo. Maneno ya kuongea.
ya kuongezwa kabisa.
Upo msomaji? Tunarudi sasa msomaji kwenye mada hasili. Qur'ani nani kaleta? Hiyo ndio kitu mngeambia watu wazi. Juzi tumetoka kwenye pango. Alikuwa pangoni si malaika, sawa eh?
Ndio
297 baruani hiyo, rudia kwanza.
297
Kijana anasoma na tafsiri kivyake, yani kama Farsi. Qur'ani inasema hivi, yeye anakwenda kulia. Soma usikilize.
inasema hivi, 297 yeye sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Mwerevu wewe, twende. Sasa sikilizeni, sisi hatuongezi, lakini ukisoma tafsiri ya Farsi Kiarabu ameweka maneno ya Kiarabu ili ushinde Jibril. Kiarabu hakuna.
Hakuna aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Twende. Yule ambaye ni adui malaika, the enemy of the angel Gabriel, twende.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani, adui ya Jibril.
Huyo adui. Kumbe Qur'ani imeteremshwa na nani? Adui ya Jibril nani? Upo?
Ndiyo inasema 2:36,
2:36, changamka hiyo hiyo. Safi. Kumbe mbona waambie watu adui ndio kateremsha, si rafiki, adui.
lakini shetani Ibilisi adui yao
Nani? Kumbe adui yangu na malaika ni nani?
shetani.
Na Qur'ani kasema kateremsha nini?
Qur'ani
Ambia watu ukweli ndugu zangu, huu ndio ukweli umekauka. Sawa mwalimu wangu eh?
kabisa hivyo.
Na utabaki hivyo habara. Tunarudi mwalimu wangu. Alipotoka hapo akaja kunasibisha, na mimi sikuona walisoma kitabu cha historia ya Martin Luther, ni kweli? Kwa nini? Kwa sababu na mimi nakutoa msome, nenda kusoma maktaba. Warumi walipiga marufuku Biblia kusomwa, sawa eh?
Ndiyo
Ndio maana Martin Luther alipokuja akakuta Warumi wameficha Biblia na wakaongeza vitabu vyao zaidi ili viwe 72. Martin Luther akapunguza, wakapeana ruhusa watu wasome vitabu.
vitabu
Lakini Qur'an msomaji haiko hivyo, upo eh?
ndiyo ninayo kabisa.
Nivutie tafsiri ya Barwani. Unayo eh? Ukurasa 656, changamka. Muda ndio uruhusu hapa leo, tungewapeni kisa chote vile kinakuja, twende.
Nayunga ukurasa wa 656, Mwanaisha mkiwe Mtume anasema
Safi kabisa. Sikiliza kwa makini, huyu ni mwanaisha mke mtume anasema twende.
katika wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Katika uhai wa Muhammad akiwa anapumua Sura 33.
Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200,
Sura wenzako Waislamu ilikuwa na aya 200. Hadithi ipo tena sahihi, twende.
lakini Uthmani alipoandika mswahafu
Uthman alipo, maana Uthman alikuwa mkorofi. Tuna hadithi zake mpaka Mungu ampendi, twende.
Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73 tu, 200 73, 200.
Sura wenzako ikoje? Sasa iko na aya ngapi? Sasa iko na aya ngapi? Na zilikuwa ngapi? Twende.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, Waislamu aya 127 ziko wapi? Maliza.
Zimepotea, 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 ilipotea
Zilifanyaje? Zimefanyaje? Kumbe Qur'ani ilipotea. Jambo la pili mwalimu aliongelea aliyekuwa hapa, Qur'ani si masomo ama si kisomo kinafaa kusoma kwenye karatasi.
karatasi,
Qur'ani ni kisomo cha kukaririwa, sawa eh?
ndiyo kabisa.
Karaa, sawa eh?
Kwa nini leo mnaleta karatasi wakati inafaa mkariri? Hapo pia inafaa mjiulize, ukija mwalimu anakuja jibu. Teremka chini kidogo.
Inasema Mwanaisha anasema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi
Safi. Ilishuka aya ya Rajmi, twende.
na aya ya Zatul Kabir, na ukurasa wa hizo aya ulikuwa chini ya kitanda changu.
Aradhatul Kabir, twende. Mwana Aisha ndiye alipendwa na Mtume sana. Tena Mtume anasema kwenye Buhari, wahi ulikuwa unashuka kwenye kitanda chake yeye peke yake. Twende.
Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulikia na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa
Baada ya kifo cha Muhammad, wakati wanashughulika Muhammad amekufa, wafanye mazishi, kuna mnyama hajulikani ni panya, hajulikani ni mbuzi wala kondoo. Twende.
ama nguruwe, inasema na akaula ukurasa huo na mnyama,
Qur'ani kaliwa na mnyama. Ndio ukitafuta aya Yesu ni Mungu hautapata.
hautapata na mnyama, hakuna na mnyama.
Iliwa na mnyama. Yesu mwana wa Mungu wakuu ikaliwa na mnyama. Ongeeni ukweli ndugu zangu. Maliza chini.
Inasema kama sikuogopa kwa watu, amesema Umar, watu wametasema Umar amezidisha katika kitabu cha Mwenyezi Mungu yasiyokuwamo, lazima angeliandika aya Rajmi.
Safi. Safi. Azuia hapo. Makafiri wa Maka nao wakaja. Wakaanza kusema, oh Muhammad ametunga Qur'ani, oh Mtume katunga Qur'ani. Allah akapata habari, alikubali ama alikataa? Qur'ani 11 Farsi 35, soma.
11:33.
35.
Inasema hivi 11:35 nimefika, inasema ndiyo kweli
Kimbiza mkono. Allah akasema kumbe ndio kweli.
wanasema makafiri wa miaka, makafiri wa Maka wanasema kuwa mtume ameitunga mwenyewe hii Qur'ani imetungwa.
Nani? Wao wanasemaje? Muhammad nini? Kumbe Qur'ani imetu. Alafu walitoa aya za msomaji 29:47.
Ndio
Wale wateremsha kitabu cha Biblia wataamini Qur'an.
Qur'ani,
Ni kweli sisi tunaamini Qur'ani aje? Hapo ndio kuna swali.
ndio aje,
Tunaamini Qur'ani mimi naiamini aje? Ninaiamini lakini aje? Upo?
ndio
Qur'ani 68:44 soma.
68:44 Qur'ani.
Hivyo ndivyo mimi naamini, twende.
Niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qur'ani, hadithi kabisa, Qur'ani, hadithi
Niache hadithi gani? Kumbe tunaamini Qur'ani nini? Sawa msomaji, kwa sisi tunaamini Qur'an kwamba ni nini? Basi. Na Wakristo tufuate hadithi za kutu.
za kutungwa kabisa.
Upo mwani wangu? Tunarudi Farsi 2:79, nampa kazi anayekuja atatembea na jasho mpaka kwenye meno, twende.
Inasema 2:79.
Safi. Safi.
Qur'ani nasema basi adhabu kali itawadhibitikia wanaandika kitabu kwa mikono yao, wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Basi kisha wakasema ipi?
Inasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Hii hiki kimetoka kwa nani? Kwani unasoma kitabu gani?
Qur'ani kwa shetani wanasema imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kimetoka kwa nani? Tuachie hapo, tutakuja baadaye. Naona mwenyekiti kasimama, kweli kazi ni ngumu. Ningepata 20 leo. Jamani. Salamie kwanza. Karibu sana.
Haya, asante sana. Asante sana mchungaji kwa kutumia dakika zako 10. Lakini umefunika funika sana. Sana. Huyu mtoto huyu. Yaani wewe ushaona mtu anaongea uongo macho yako hivi. Mimi siwezi wallahi. Wallahi, hatari sana. Yaani unaongea tu live live. Haya jamani, tuna dakika 10 kwa mwalimu wa Kiislamu. Unajua hizi dakika 10 zimetumika, nafikiri mmemsikiliza. Sisi wasikilizaji tumekaa hapa, mimi mwenyekiti nasikiliza, lakini sitaki kuongeza sana, manake nikisema sana hawa watalalamika sana sana. Msomaji, nataka kujua kwanza kama uko sawa, umekaa vizuri kabla sijapeana muda.
Nipo.
Shekhe Muhammad, na kuomba tafadhali sana kwa hizi dakika 10 ambazo tunakupa, hii ni mpira kwenye penalti, tunataka umalize kazi. Nimesema wachezaji wangu mimi nawajua mwenyewe, kwa kila mtu akimpa kazi najua anafanya nini. Kwa hiyo Muhammad Yariti, hapa nataka umalize kazi, anza kupiga mshale. Nafikiri Kasim alifanya kazi yake, wewe kazi yako ni kumaliza. Msomaji, dakika 10 kwako Muhammad Yariti, funga kazi sasa.
Aya, asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Waislam takbir. Mimi sitaki watu wamekuwa wanyonge. Waislam takbir.
Sheikh wangu ananiambia nitayarishe mishale, lakini mende unamua kwa slipa, si ndio? Kuna haja ya mishale? Ukigonga tu hivi imekufa. Angalieni, tuiwe tu kabla hata sijaingia kwenye mada. Anasema hivi, kuna Qur'ani iliyokuwa kwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mbuzi ama kondoo, mnyama wa kufugwa, akaingia akakula. Sawa eh? Kawaida ya mnyama, hata ng'ombe akiona karatasi si anakula? Sawa eh? Sasa akikula maana yake sio Qur'ani tena. Hiyo ndo akili yao. Sijui umeelewa?
Sababu imeliwa imepotea.
Hata hiyo Biblia imekatika, nusu imekuliwa. Sio kwamba sio Biblia tena, au sio? Panya ikikula ni kawaida. Ndio maana kwenye kanisa kuna mjusi kafiri anakula Biblia
Alafu uzuri tumehifadhi.
na ikaitwa kafiri kwa sababu inakaa kanisani. Inaitwa church mice, inaitwa mjusi kafiri, inakaa kanisani. Ingekuwa msikitini ingekuwa mjusi Muislamu. Kwa hivyo hata hiyo ikikula sio hoja. Unaikataa Qur'ani kwa njia gani? Jambo la pili akasema hivi, naomba tu msikilize vizuri. Akasema kwamba Qur'ani ni hadithi, au sio?
Naam.
Hadithi sio maneno ya nani? Mwenyezi Mungu. 39:29 baba. Kwanza tumalize hiyo. Tunaanza na hiyo. Twende vitu.
39:23.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi
Naam. Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi.
nzuri kabisa
Kumbe Qur'ani ni hadithi nzuri kabisa kutoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu,
Waislamu, hadithi ya Mwenyezi Mungu ni mbaya?
nzuri kabisa, kitabu chenye maneno yanayowafikiana, yasiyopingana, yanayokariri bila kuchokesha.
Angalia Biblia. Kitabu chenye maneno safi. Takbir!
Allahu Akbar.
Hii ni Qur'ani yasiyochokesha, unakari, ni raha hata ukiisoma.
Husisimua
Kuna inasisimua mwili.
na ngozi za wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu.
Hii ndiyo Qur'ani, ni raha kuisoma. Je, Biblia ni hadithi? Na kama ni hadithi ni ya Mungu? 4:7 Timotheo wa kwanza. Angalia.
Haya,
Yaani mimi naanza na ulipomalizia. Ma kawaida ya miba unatolea pale ilipoingililia tu. Twende vitu.
bali hadithi za kizee
Kumbe Biblia ni hadithi za
kizee zisizo za dini,
kumbe hata sio ya nini? Kumbe ni ya nani?
tena uzikatae kabisa.
Ni hadithi ya wazee kama hawa, wanakaa wanaambia na hadithi hadithi, alafu wanatuambia maneno ya Mungu. Achana na hadithi ya kizee, kuja kwa hadithi ya la ilaha, hiyo nimekuzika.
Illa Allah
Tunaenda mbele. Akasema kwamba akatoa Qur'ani. Qur'ani inasema hivi, sikilizeni tofauti ya hizi aya mbili. Makafiri ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa nini?
wa uongo.
Wa uongo. Wakasema ametunga nani?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nabii Muhammad. Sasa kumbe ni makafiri ndio wamesema Qur'ani ni nini?
ni uongo,
Sio Allah amesema Qur'ani ni nini?
ni uongo.
Sasa hawa makafiri, alafu angalieni walivyokuwa wanasahau. Ndacha amesimama dakika 20 hapa akasema Mtume Muhammad hajui kusoma na kuandika, lakini huyu sio kuchanganyikiwa ni nini?
Nabii umi sasa anatunga vipi na
Na hajui.
inna lillahi 6:7.
6:7 Qur'ani. Qur'ani.
Hii ni kuchanganyikiwa.
Alafu Kenya amesoma chapa ya pili tukairekebisha. Hii ni tafsiri, sio Qur'ani, ni tafsiri ya Sheikh aliyotafsiri.
Tafsiri si Qur'ani.
Hizi ziko chapa 8, ana tafsiri kuangalia printing error.
Luka
Kuna kitu inaitwa printing error na language, lazima urekebishe ukitafsiri Qur'ani.
aya iko
Ukweli uongo?
kweli kabisa,
Hata katiba ikitengenezwa si kuna marekebisho? Tumebadilisha kitabu ama tumerekebisha?
umerekebisha.
Tatizo hawajui hao.
Si kama Luka ya kufikiria kufikiria
Sio kama sisi tumekutolea, watu wamefikiria fikiria wakaandika.
afikiri, hii anarekebisha.
Tumekutolea andiko, wazee wamekaa chini wakaandika. Tukijarolewa andiko jinsi ya Mungu. Twende vitu.
Na lau kama tungeliteremsha maandishi katika karatasi
Nataka hii aya msikilize, alitoa huyo jamaa kwa mwisho. Allah anasema lau kama tungeteremsha Qur'ani kwenye makaratasi, endelea, kama yani Qur'ani ingeteremshwa kwa makaratasi kama walivyotaka,
kama walivyotaka, wangeagusa maandishi yao kwa mikono yao,
wangekuwa wanagusa kwa mikono yao.
na bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi uliodhahiri.
Kumbe ukiona Qur'ani kwa makaratasi tutajua hiyo ni nini.
Wanasema ni uchawi.
Sikilizeni vizuri, nataka niwafundishe tu kitu. Watu waliosoma wanajua Kuna kitu kinaitwa papers and pages. Kuna makaratasi na kuna kurasa. Qur'ani makaratasi ni hizi ziko chini. Ingeandikwa kwa hii tungesema hii si ya maneno ya Mungu. Tunauliza Qur'ani, je, Qur'ani iko kwa karatasi ama iko kwa kurasa? Differentiate between kurasa na karatasi.
Elimu, elimu
Papers and pages. 80:11 Qur'ani. Na kufundisha bure baba. Twende vitu.
tatizo elimu. Tena tunawapea bure.
Farsi baba 80:11.
La, sio hivyo.
Sikiliza baba, sio hivyo.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
Hakika Qur'ani hii ni nasaha safi. Kila anayependa maneno ya Mwenyezi Mungu atawaidhika,
na asiyetaka basi mwachilie mbali.
asiyetaka basi muachilie mbali. Endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Mawaidha haya, rudia.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Kurasa ama karatasi?
kurasa zilizoheshimiwa
Kama ingekuwa karatasi tungesema ni nini?
ni uchawi.
Lakini sasa inatoka kwa Endelea.
Kurasa zilizotukuzwa zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu,
Tena zilizotukuzwa, zilizomo nani? Kumbe walioandika Qur'ani ni malaika wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Akasema kwamba imeandikwa na Abubakar na Abubakar alikuwa na shetani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani mimi namsikiliza tu 704 kitabu cha Mayunga hiyo hiyo aliyosoma, tuone kweli Abubakar ako na shetani. Yaani mimi nakufuata huko huko ulipo. Sisi tuliposoma kwamba hii yote mmechanganyikiwa, kitabu cha uongo, kwa kitabu yenu mlioleta hamwezi kufuata kwa sababu mnajua ni ukweli. Mnang'ang'ana, wewe karatasi, oh ilikuliwa na mnyama. Sasa ikikuliwa na mnyama ndio sio maneno ya Mungu? Si hata sisi Qur'ani kizeeka tunachoma. Sasa inafanya hiyo isiwe maneno ya Mungu. Huyu ni Khannas. Twende vitu 704.
700 inasema baada ya riwaya hizi, inasema kama shetani
Naam. Safi. Naam. Sikiliza, kama shetani hana nguvu,
hana nguvu ya kuwaingia waumini,
yaani shetani hata hana nguvu ya kuingia muumini kama mimi na kina Abubakari.
seuze mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mimi na Abubakar nani ako na imani zaidi? Sasa kama shetani hawezi niingia mimi, ataingia Abubakar? Kasome nyumbani kijana. Sasa nakuonyesha kwa nini tunakataa Biblia sio maneno ya Mungu. 7:20 Isaya. 7:20 Isaya. Toa kama hizi, usiniangalie na macho zako hizo. Toa kama hizi. 7:20 Isaya.
7:20 Isaya.
Hiyo ndio inafanya tunaikataa Biblia.
Inasema hivi 7:20 kitabu ni cha Isaya.
Ndio. Safi.
Nimefika hapo mwalimu wangu samani.
Ndio.
7 mstari wake ni wa 20.
Fanya haraka baba.
Inasema katika siku hiyo Bwana
Katika siku hiyo, yani katika Biblia inasema katika siku hiyo Mungu wao ataenda kwa kinyozi, atafanya nini?
atanyoa kichwa, atanyoa kichwa
Yaani Mungu ananyoa kichwa. Ni maneno ya Mungu.
na malaika wa miguuni
Tena atanyoa malaika wa miguu. Tena kwanza hata ana pesa ya kulipa pale.
kwa wembe
Kwa wembe, tena anatumia wembe, hata mashine ana inna lillahi.
ulioajiriwa.
Tena wembe wenyewe wameomba, hata Mungu hana wembe.
La haula.
Alafu unasomea maneno ya Mungu. Toa kama hii sasa, ndio kipara ime nywele kama hii ukitoa. Twende vitu. Mwalimu wangu 1:26 kwa Korintho wa kwanza.
Nipo Wakorintho wa kwanza, kwa sababu
Ndiyo. Kwa sababu upumbavu wa nani?
upumbavu wa Mungu,
Kumbe Biblia inasema Mungu ni nani?
mpumbavu,
Sasa tutasemaje hii ni maneno ya Mungu? Angalia ameanza kuitisha vitabu. Haya mpatie. Waislamu takbir. Kumbe Biblia inasema Mungu mwenyewe ni nani?
mpumbavu kuliko wanadamu.
Waislamu wangapi wataamini Mungu ni mpumbavu? Hakuna. Waislamu wangapi wanaipinga Biblia? Hiyo Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hatuwezi kubali Mungu ananyolewa kichwa na ndevu. Hatukubali kwamba Mungu ananyolewa nywele za mguu. Hatukubali kwamba Mungu anaomba watu wembe. Hiyo sio kitabu ya Mwenyezi Mungu. Kama sio kitabu ya Mwenyezi Mungu ni nani? 1:19 Filemoni. Nani aliandika kama sio ya Mungu? Twende vitu.
Filemoni 1:19 anasema mzee mwenyewe mmoja, mstari wake ni wa 19.
Mimi Paulo
Inasema mimi Paulo.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Anasema Paulo ameandika kwa mikono yake mwenyewe. Ehe.
mimi nitalipa.
Kumbe aliandika kwa mikono yake mwenyewe ni nani?
Ni Paulo
Akamtukana Mungu ni mpumba.
mpumbavu
Kwa hivyo sio maneno ya nani, bali ni maneno ya nani?
ya Mungu ya Paulo.
Hiyo hamwezi kufuta mpaka mfe. Qur'ani inasemaje? Angalia kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Rudia 297 Qur'ani. Twende vitu.
2 Na ulisema tu lazima arudie hiyo
97. Lazima atarudia. Nilikuwa nakwambia wacha atakuja kuisoma huku nisikia. Hawa si ni watoto wetu tunawajua. Usione mandevu ndevu, ni wachanga kwa elimu.
kweli.
Tunawaangalia tu. Mimi unataka kunipia simu, niko na mbili. Tulia na yako.
Merry go round, eh?
Unanionyesha simu, niko na mbili, moja hii hapa na nyingine hii hapa.
Inasema sema anayemfanyia ushinde Jibrili,
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiyopelekea Wayahudi,
Jibrili ndio aliwaletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Safi. Jibril hana makosa.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Hakika yeye Jibril. Kumbe Jibril ameiteremsha Qur'ani kwa idhini.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Alafu anasoma 2:36 inasema yule Ibilisi adui wao. Hii ni Adam na Hawa. Ibilisi akawaterezesha, Mungu akasema ni adui wao. Ile adui ya kina Hawa ndo anakuja kuishikanisha na hii, kwa sababu mambo yao ni viraka. Hapa viraka hakuna. Salamu alaikum.
Ati hawa
Takbir!
Allahu Akbar,
Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani hiyo takbiri imefika mpaka huko. Mmeisikia sio? Mashaallah. Unajua ni kwa sababu maneno yaliyozungumzwa hapa nimewaambia wachezaji wangu nawajua. Huyu ndo namba 9 wetu hapa. Mmeelewa ama mjaelewa? Waislamu wangapi tumeelewa kwanza? Nione mkono. Tutingishe kidogo, tutingishe kidogo. Takbir! Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe sote tuliohudhuria hapa kwa sababu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, na inshallah hizi thawabu ziwafikie nyote inshallah mlioko hapa na sote ambao tuko hapa, Mwenyezi Mungu atulipe kesho siku ya Kiyama. Nafikiri tunakwenda katika muda wa maswali. Wacha niangalie muda. Nimeona nani pale akilalamika ananionyesha namna hii kwa sababu sindano ilikuwa inaingia sana, lakini kazi yangu niachieni mwenyewe. Yako ni kukuita hapa, yangu wewe niachie. Yako mimi sina haja nayo. Haya, naomba dakika nani kwanza wanauliza maswali? Wao ndio wanatangulia kuuliza ama ni nyinyi? Haya, nasikia swali litaanza kuulizwa na Waislamu, na tuko na dakika 2 za kuuliza swali na dakika 3 za kufanya nini? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizi dakika 2 nataka nimkaribishe atakayeuliza swali. Nataka nijue nani atakayeuliza swali kwa dakika 2 kwa upande wa Kiislamu. Naam. Nani anauliza swali kwa upande huu? Haya. Sheikh Ibrahim anaingia kuuliza swali. Nampa dakika 2 aulize swali. Kwa hizi dakika 2 ajenge swali lake. Naomba muwe makini sana msikilize. Sisi tulisema ukitaka kufanya mjadala na Sheikh Ibrahim mupange siku maalum na topic maalum na kisha Qur'ani na Biblia. Anasema tena shekhe peke yake iwekwe pale mezani. Hatutaki mchuzi wala kachumbari. Hayo ni masharti ya Sheikh Ibrahim. Kwa hiyo ikiwa mtapanga mtueleze, na sisi tutahakikisha huo mkutano umekuwa sawa sawa. Waislamu, huo mkutano ukitayarishwa tutahudhuria. Wakristo mko hapa, huo mkutano ukitayarishwa mtahudhuria. Leo tumesema kwa huu mkutano kwa sababu ni siku ya mwisho, mashehe alikuwa aondoke, lakini tukamwambia tunajua program ni nyingi, lakini wewe tulia, huu mkutano tumalize leo.
Na pia ndugu yetu Ndasha hata yeye pia alikuwa na safari, lakini tukasema hata yeye afanya nini? Hizi safari wacheni, wacha leo tufanye fainali, alafu tuwapangie siku nzuri, tutakuja kuwatayarishia. Na hiyo Waislamu watu tuwatayarishie mahali mzuri sana, iwe ni kwa hall. Mnaonaje hiyo? Mahala tumekaa vizuri, hatupigwi na jua wala mvua. Kwa hiyo hiyo tutawatayarishia, na hiyo siku mtakuwa nyinyi wawili. Sisi kazi yetu ni kushabikia tu hapa kando, inshallah tukiwafanyia dua. Sheikh Ibrahim ndio tutakuwa tunamfanyia dua, huyu naye tutakuwa tunamfanyia ile dua nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu abadilishe moyo wake, asilimu na vitu kama hivyo inshallah. Au mnasemaje Waislamu? Haya, Sheikh Ibrahim dakika 2 kuja uliza swali, alafu tupeane maiki. Haya, alafu tunaomba, nimeambiwa watu wamechanganyika, kina mama na wanaume, tumekaa na simu nzuri. Unaweza kaa karibu na mke wa mtu, baada ya muhadhara tukasikia umepigwa ngumi, alafu na sisi hatujui ni nini, kumbe ulikuwa unakaa nyuma ya mke wa mtu. Toka huko nyuma, toka huko, njoo huku kwa wanaume wenzetu.